TV3. TV3. Game on.
Kwa upande wako labda unazungumziaje?
Simba tumecheza vizuri. Mchezo ni mchezo, game ni game, game imeisha, tuangalie ya mbele tu.
Na mchezo labda unaofuata marudiano, una imani nayo kwa kiwango kilichoonyeshwa ile?
Mpira ni mpira, mpira unaweza kuwa wakati mwingine ndio hivyo, unaweza kuwa vizuri, unaweza kuwa mbaya, hatujui. Kwa sababu mimi sio mtabiri. Unaweza kuwa mzuri.
Kwa kiwango cha leo umeridhika nacho
sana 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 sana. Simba wamecheza mpira. Kucheza ule mpira ni Simba tunaweza tukashinda wakati wote, wala usijali.
Unawaambia nini labda mashabiki kwa ujumla ambao leo wanaonekana kuvunjika moyo?
Tutasonga mbele. Wasijali, ndio mpira.
Kwema Hakim.
Kwema, mambo vipi?
Poa.
Safi.
Sare ya bao 2-2 dhidi ya Al Ahly, labda unazungumziaje? Wengi wakilalamikia sababu ya Onana.
Huwezi kumlaumu Onana actually, game ilikuwa nzuri. Naweza nikasema tangu msimu ulivyoanza leo tumecheza vizuri sana. Yeah, so mimi nawasifu wachezaji na msifu kocha kwa kikosi ambacho amekipanga leo. Tumeona formation ilikuwa vizuri, wachezaji wamejisifu vizuri, ingawa kulikuwa kuna uzembe kidogo kwenye uzuiaji, but all in all tuwadai timu yetu.
Labda ukiangalia mchezo sawa marudiano, taswira inaonyesha vipi kwa upande wako?
Of course, si wote ni wakubwa. Hii itakuwa kama finali kwa sababu 2-2 sasa kana bila bila. So itakuwa kama finali. So muhimu tu wachezaji wajipange, waangalie makosa yaliyofanyika. Tukifika kule Misri tufanye. Wydad ilikuwa 1-0, tukaenda kwa ikawa 1-0 hivyo hivyo, mwisho siku kukutana kwenye matuta. So all in all jambo zuri. Naipongeza timu yangu actually.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Tuambie, wengi wanalalamika sababu ya Onana, akilalamikia pia kocha amefanya makosa katika sababu zake.
Binafsi nikwambie kitu kimoja. Umeelewa? Na nafurahi kwanza umeniona. Na leo ndo nataka nimpige kocha za uso. Mimi nampiga za uso live na viongozi kama wananisikia, mujue kabisa kwamba sisi tunaumiza. Natuumiza viongozi. Sawa? Yule Saido, yule hii mechi kaimaliza kwa sababu ipi? John Bocco kaingia kwa sababu ipi? Unafili anakupa matokeo kila unapompanga. Mechi inayokuja kumchezeshi. Mechi hii Phiri hajacheza hata sekunde moja. Tujiulize wana Simba, je, Phiri ni kweli wakuto kucheza hata dakika 5 mechi hii?
Lakini kocha sikaona mazoezi.
Alafu akacheza mazoezi nini? Sisi mazoezi hatuoni bana.
Kocha ndo anayeangalia.
Mazoezi nini? Mazoezi kitu gani? Haya, wewe John Bocco mazoezi anafanya nini?
Anafanya mazoezi, anaonyesha Ya mpira.
Anafanya mazoezi ya nani? Labda na mkewe. Labda na mkewe.
Anaonyesha
Labda na mkewe.
Tunachokutaka wana Simba.
Sisi hatumtaki kocha bana. Sisi kocha hatumtaki.
Tunachokitaka wana Simba, Moses Phiri awe amefungwa, amefunga hajafunga.
Kocha mzito kwenye safu.
Moses Phiri acheze. Ndio striker wetu tunamjua sisi. Moses Phiri acheze. Moses Phiri mzee wa yaani hivi.
Onana, yani sababu ya Onana nyie kwa upande wenu.
Sahihi. Sahihi.
Baleke naye.
Sahihi. Kwa nini Saido amemaliza?
Nyie, yani swala lenu kubwa Saido asimalize.
Kocha ametoa Miquissone.
Saido hafai, yani hafai Saido.
Kwa nini ametoa Miquissone? Kwa nini ametoa Miquissone?
Yeye alikuwa na lengo lake. Saido hafai.
Saido bonga ya mchezaji kwetu sisi, lakini baada ya dakika 45, dakika 40, 30, toa weka mwingine.
Pumzi yake na
mwingine. Kuna watu ambao wamesajiliwa, kuna Kramo, kuna Onana, kuna Miquissone ambao wamesajiliwa. Kwa nini leo hii? Kwa nini leo hii unamtumia Moses, unamtumia nani anaitwa nani nani? Saido, unamtumia Kibu Denis, unamtumia John Bocco. Ina maana Simba haijasajili.
Kocha ameona, yani aliangalia mazoezi na akaona. Naye
Haya, ameona nini sasa? Anaambie sasa.
Kiwango alichokiona mazoezi.
Ameona nini?
Anafaa.
Umesikia Madam Feti au sio bwana? Yaani leo wachezaji wote wamepambana. Wachezaji wamepambana kwa nguvu ya mashabiki, sio kocha. Uelewe cha kwanza hicho. Yaani mimi kama mchambuzi nikifikiria, yani kwa hasira, Robertinho timu imemshinda. Wachezaji wanajituma kupitia nguvu ya nini? Ya mashabiki. Unamweka nje, unamwekaje nje Phiri? Unamuingiza Onana. Majina Onana na mkosi. Angalia hata Uingereza huko Onana. Mtie Phiri. Majina Onana mama. Feti, majina Onana yana mkosi. Mtie Phiri afu uone shughuli. Timu yetu imepambana kwa nguvu ya mashabiki, sio kocha Utege. Tumechoka sisi. Hawa wenzetu wanacheza kimkakati hawa. Hawa wanacheza kimkakati na sisi tunacheza kimkakati.
Kwa upande wako unataka nini kifanyike?
Nini kifanyike? Kwani wewe huoni?
Kocha jirekebishe. Mashabiki sisi kwanza kocha cha kwanza kocha wetu Robertinho. Sawa eh? Kwa hapa alipotufikisha inatosha. Inatosha. Kocha mbovu. Wachezaji wetu wazuri na wanajiweza. Sisi tutasafiri hata huko tunaenda kuwakimbiza. Huyu Robertinho asepe. Umeelewa?
Wengine si wanasema kule mnaenda kumaliza mchezo, haijalishi wameanzia hapa wameshinda, lakini kule
Hii mikukupoli hii inacheza kimkakati. Hawa watu weupe hawa cha kimkakati wanapaka kalolaiti hawa. Sio watu wakimbiza gani mule? Waarabu wanapaka kalolaiti. Sisi tunakoga mkaa. Mpira upo lakini kocha hamna. Bro, kocha huyu kipele cha shingo. Umesikia blaza? Kocha, yani viongozi wa Simba watusikilize kwa makini na watuelewe kwamba leo timu yetu imepambana kwa nguvu ya nini? Ya mashabiki, sio kocha. Umeelewa mwanangu? Baridi.
TV3, TV3, Game On.